Habari zenu Watanzania. Sisi Watanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Sasa hivi watu wa Iran wanaandamana almost nchi nzima, wako barabarani wanaandamana. Hii sio mara yao ya kwanza kuandamana, walishaandamana pia miaka ya nyuma. Mara ya mwisho walivyoandamana I think ilikuwa ni sijui 2019 2020, walipigwa risasi maelfu ya wananchi waliuawa na hii serikali yao ya kigaidi, waliuawa maelfu, lakini hawajarudi nyuma. This time wametoka wengi zaidi ya wale ya maandamano ya mwisho, wametoka wengi zaidi baada ya kupigwa risasi. Inabidi Watanzania tuchukue hili somo, na sasa hivi wanakaribia kuwadondosha. Wamerudi barabarani baada ya kupigwa risasi maelfu, wamerudi. Inabidi na sisi Watanzania tuwe tuna moyo huu huu. Of course wao pia wamepewa moyo na hii backup ya Marekani, na sisi tutaipata hiyo backup, na sisi tutaipata hiyo backup. Lakini inabidi sasa hivi Watanzania tubadilike mindset yetu, tujue tunadili na watu wa aina gani. Serikali ya CCM, chama cha CCM hakina tofauti na serikali iliyopo Iran. Hao ni chama cha CCM ni magaidi, hawana tofauti na hiyo Islamic Republic iliyopo Iran. Ni wakatili kama serikali ya Iran. Ndio maana nawaambia Tanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Tuna la kujifunza kwa sababu situation yetu ni ile ile. Kwa hiyo inabidi kwanza sasa hivi tubadilishe mindset. Hawa watu kwa ukatili walionao, kwa ugaidi walionao, hawataweza kuondolewa hapo kwa maandamano ya Gen Z. Inabidi tubadilike mindset zetu. Lazima nchi nzima, hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna nani. Inabidi sasa hivi tujipange nchi nzima, tuachane na mambo ya Gen Z peke yake. Situation iliyopo Tanzania ni ngumu, ni kama iliyopo Iran. Tunadili na wakatili na wauaji, inabidi nchi nzima tuji.
Watanzania wote wangekaa chini wasikize kile ambacho Mange Kimambi anawaambia na wakitilie maanani, wangeikomboa Tanzania. Acha mi pia niwaambie, maana hii si mara ya kwanza mnaambiwa kuwa kila ambacho kitaikomboa Tanzania ni nyinyi wa Tanzania wenyewe. Ni mara mingi sana, lakini wengi wanapuuza. Amewapa mfano mzuri sana, na natumai mmemsikiza na mkamuelewa vizuri, maana ikiwa mtayasikia yale ambayo Mange anawaambia na muyafanyie na muyatilie maanani na muweze kutokea nyinyi nyote, msije mkaachia kikundi fulani ama mkaachia watu wawili watatu. Hapana, maana ikiwa watu watatoka wachache ama mikoa fulani, Samia kuwamaliza ni haraka sana, ama Samia kutokea na kusema kuwa hao sio Watanzania itakuwa rahisi sana na itakuwa haraka sana kwa Samia hata kuwaua na akasema kuwa hao sio Watanzania. Lakini ikiwa mtaweza kutokea nyinyi nyote kwa umoja kama Watanzania, kila mmoja afikirie vizuri, kila mmoja akumbuke wale wenzao ambao waliuliwa tarehe 29 na aweze kutokea katika maandamano, mtamuondoa Samia katika huu uongozi wake wa kumkandamiza Watanzania, wa kuwaua Watanzania, wa kasi ya kuteka watu, natumai mtaweza kufanikiwa. Lakini ikiwa mtapuuza tu, muweze kuachia mmoja ama wawili waweze kung'ang'ana, bado mtaendelea kulia, bado Tanzania itaendelea kuteseka kama kawaida. Maana Tanzania haiwezi ikakombolewa na mtu mmoja, wawili ama mkoa fulani. Hapana. Ambacho kimebakia sasa hivi ni kila mmoja wenu azingatie haya, ni kila mmoja wenu yamwingie haya, muende kutafuta haki ya ndugu zenu. Maana vile tunaongea sasa hivi, mnajua fika kuwa hamumtaki Samia. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hilo nalo kila mtu anakiri, kila mtu anasema, isipokuwa vibaraka vya Samia Suluhu Hassan. Ukiuliza vizuri, kila Mtanzania atakuambia hatumtaki Samia. La pili, sasa hivi kila Mtanzania anajua na atakwambia kuwa sisi hatukumchagua Samia Suluhu Hassan wala hatukumweka katika uongozi. Alijichagua mwenyewe, akajiweka uongozini mwenyewe, akachagua familia yake katika uongozi, na serikali ya Samia Suluhu Hassan yote ni ya vibaraka wake na familia yake. Hilo ni jambo la pili ambalo Mtanzania hataweza kukuhakikishia na kuambia. Jambo la tatu, Watanzania wenyewe wanajua kuwa bado kuna mauaji yanaendelea pale Tanzania, bado kuna utekaji unaendelea pale Tanzania, bado wenzao wanaendelea kudhulumiwa, wanaendelea kuuliwa, wanaendelea kunyanyaswa pale Tanzania. Na kingine kikubwa zaidi ni kuwa Watanzania hawana haki yeyote ile. Na mngesikia haya yawaingie vizuri, kwa sababu mnayajua, muyafikirie vizuri, mungeikomboa Tanzania. Na huku kuongea ambako mnazidi kuongea kila siku katika mitandao. Nilipita mahali nikapata mtu akiwaambia kuwa haiwezi wasaidia. Hii kuzungumza haiwezi wasaidia kama Watanzania. Maana mtazungumza, mtaongea, mnasema siku inafika kila mtu anaogopa. Na ndio maana nilisikia Rachel akiwaambia kuwa maandamano si kitu ya kukaa chini na mkaanza kupanga na mkaeka tarehe, mkaeka siku, mkaeka hadi saa ya kutoka. Hapana. Hiyo ni kitu ya kuelewana, mtoke siku yeyote ile muweze kuipigania Tanzania. Kunao wale ambao wanatuita sisi kama wachochezi, tuite tu wachochezi, lakini tunakizungumza kila ambacho tunakiona na tunakizungumza kila ambao tunakisikia kutoka kwa Watanzania wenyewe. Tunakizungumza kila ambacho tunaona mnakipitia na kila ambacho baadhi yenu ambao wana uwezo wa kutokea kwa mitandao na kuzungumza. Ndio hicho hicho tunasisitiza kuwa kulingana na taarifa ambazo zinapita kwa mitandao, kulingana na baadhi ya Watanzania ambao wamefunguka na kusema ukweli, Tanzania kuna tatizo, Tanzania kuna shida, tena si shida kidogo, ni shida kubwa sana. Anyway, mimi kila ambacho ninawaomba kila siku ni kuwa tuzidi kuiombea Tanzania, maana Tanzania iko na changamoto, Tanzania iko na shida ambayo ni shida kubwa sana, na ni kila mtu anaiona. Tuzidi kuwaombea, na mnapozidi kuiombea Tanzania, tuwaombe tu jambo moja. Tafadhali, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, Angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe, finya hapo subscribe. Tuendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea pale Tanzania, tuweze kuona kama Tanzania inaweza kukombolewa na kama Watanzania wataweza kupata haki yao.